Bwana mtazamaji wa Manara TV, niko na shabiki mwingine hapa wa klabu ya Simba. Hii ni Sam Gogos.
Yes, it is my Sam Gogos is my name.
Maana yake una vibe sana. Nini ambacho kinafanya unakuwa na furaha wakati mchezo bado?
Anakwenda kuchukua point, nakwenda kuchukua point zangu tatu bila tabu yoyote. Nakwenda kuchukua point zangu tatu bila tabu yoyote yani.
Labda kipi ambacho kinakuaminisha kwamba leo lazima unachukua alama tatu muhimu?
Cha kwanza kabisa na kikosi cha vijana, sina mzee hata mmoja. Na kikosi cha vijana, nguvu kazi. Unajua kijana nguvu kazi kujenga taifa. Ndio iko pale Simba Sports Club dadangu. Kwa hiyo pale vijana wote wale kazi kazi. Yeah.
Okay, labda unadhani utakuwa ni mchezo mgumu kiasi gani kwenu, kwa sababu mchezo ninyi mnauhitaji zaidi ili kujiweka nafasi nzuri katika msimamo wa ligi?
Huu mchezo wa leo kwa upande wetu sisi kama sisi tuna uhitaji zaidi. Kwa sababu gani? Sisi tunaingia kujiamini, wenzetu wataingia mazoea. Kwa mazoea tuwaponza. Sisi kama Simba tunaingia kwa nguvu zote, tuna shida na hizi pointi tatu sisi. Tukate vidomo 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 vimekuwa vingi sana. Tuna kosi kipana, timu na nini na nini. Sisi hatujali hayo, sisi tunaangalia performance ya wachezaji wetu, na kama unavyoona Simba sasa hivi iko katika hali nzuri. Anatoka ndiye anaingia ndiye. Sasa utaniambia nini dadangu?
Neno lolote kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga baada ya mchezo kuisha, unawaambiaje?
Bado mchezo kuisha, mashabiki wa Yanga wasianze kwenda kufokoza kocha, wasianze kutafuta mchawi. Mchawi wanao wenyewe wazee, kwa wazee wale wazee tu ni uchawi tosha. Timu ina wazee kibao, kwa hiyo wasitafute mchawi nani wala mwanga nani. Wanga ni wenyewe. Kwa mashabiki wa Yanga, baada kutoka mkiondoka baada saa 12 na video vyenu, hakikisheni kabisa hamkwenda kufukuza kocha, hamkwenda kufukuza wachezaji. Hiyo ni dawa yenu wenyewe imeangia. Nyie mna kocha cha wazee, kaushana wazee wenu, tuacheni sisi.
Na je, labda matokeo yakawa tofauti ukafungwa na mtani, una lipi la kuzungumza?
Dadangu, mimi Yanga nifungi leo. Kama nitakupata baada ya interview itakuwa vizuri sana, lakini mimi Yanga nifungi dadangu.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Huyo ni Sam Gogo, shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, anasema kwamba leo Yanga hawezi kumfunga abadan Aslan. Alama tatu ni muhimu sana kwao.